Naam, basi kama kawaida zetu huwa nawaleteni masomo na vipindi vingi kupitia ukurasa wangu huu wa YouTube. Basi kama hujasubscribe channel hii, ninaomba uweze kusubscribe maneno mekundu hapo. Basi nawaleteni masomo haya, vipindi hivi ni Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania. Unaweza ukanipata katika namba zangu za simu alama ya kujumlisha 255745382890 au 0657861428. Basi leo mbele yetu hapa unaona nimekuletea baadhi ya dawa. Dawa hii ni dawa ya kufanya kuheshimika, kupendwa, kufurahiwa, kuwa na heshima au kuheshimika katika eneo. Dawa hii inatumika kunywa tu peke yake, sio ya kuoga. Pia zipo nyingine kama unataka mke wako asizini au mume wako asizini. Hiyo inaandikwa, inafungwa katika ndani ya nyumba, katika chupa, inatundikwa sehemu. Walai wabilai hawezi kutoka nje kufanya matendo machafu, inamzuia au mwanamke mwanaume. Hiyo ni maajabu yake inayofanya. Pia kuna nyingine ya kuandika bahati, chochote unachokitaka unaweka katika mkono wa kulia, basi inafanya kazi vile unavyotaka wewe. Pia ipo nyingine ya kuandika, unaweka sehemu ya mchangoni unakolalia, basi inafanya kuota ndoto, kile unachokizamilia basi lazima ukiote, na unakuwa na maono na unakuwa na maono ya unabii ya utabiri mbalimbali. Basi leo hiyo nimewasimulia kidogo, ina mambo mengi na vitu vingi vikali. Ukitaka za mvuto, kuna vitu vya kuandika na vitu vya kutumia ukaona mambo. Pia kuna maneno ya kusoma ya mvuto, kuvuta wateja katika biashara, kuvuta biashara katika wateja. Basi kuna maneno ya kusoma, kuita mpenzi, kuna maneno ya kusoma mbalimbali, unaweza ukapata mambo ya namna hiyo. Leo hii tunaanza somo letu kama lifuatavyo na masuala mbalimbali tunaoenda kufundisha katika maendelezo wa vipindi vyangu mbalimbali. Leo hii ninaanza na somo lifuatalo. Mbele yetu utaona nimekuwekea baadhi ya pesa, lakini nataka nikufundishe elimu nzuri sana ndugu mtazamaji na msikilizaji. Mbele yetu hapa utaona kuna masuala ya pesa, lakini leo ninakupa elimu nyingine. Unaweza kuleta pesa maishani mwako na ibada hii ndogo au kwa elimu hii ndogo na kufundisha hapa. Kitu cha kwanza inatakiwa uandae sindano na nyuzi nyekundu, alafu kitambaa chekundu, afu noti ya benki kubwa au 10,000 ya Tanzania au ya Kenya 1,000 ya namna hiyo. Basi kitu kingine kinachotakiwa kufata wewe hapo ni kufata utaratibu wa namna hii. Unachukua chumvi ya angalau kikombe kimoja. Ukishapata chumvi kikombe kimoja, unachukua mishumaa ya pinki ambayo ni mishumaa minne, rangi ine, alafu unachukua mafuta ya machungwa, ina maana inatakiwa na mafuta ya machungwa, alafu upate uvumba wa ambari au upate uvumba. Basi vitu hivi vikishakamilika, unachukua jinsi ya kutengeneza unatumia sindano na uzi mwekundu kushona maandishi. Sasa karatasi, unachukua karatasi nyeupe, unaandika maandishi, shida zako, unavyotaka pesa yako upate nini, mafanikio nini, unaandika vizuri katika kile kitambaa, alafu unaandika katika ile karatasi, alafu unachukua kitambaa chekundu, bandika kwenye ukuta, yani uweke katika meza. Ukishaweka meza vizuri hivyo vitu, ili uweze kueleza ibada hizi. Zungusha mishumaa minne, pande nne, kushoto kulia, pande nne ikae vizuri, weka katikati kile kitambaa kwenye meza na meza au hapo katika sehemu hiyo. Basi kinachotakiwa kufanya, utachukua chumvi na kufanya mraba, ina maana mzungusho, utaizungushia vizuri kile kitambaa, weka mshumaa kwenye kona, kila kona ine, kushoto kulia, basi ukiwa na sahani ndogo wazi, ambayo sahani hiyo unaweka mafuta yale ya machungwa katika hiyo sahani. Ingiza ncha, chukua kidole chako cha mkono sasa uku, katika mshumaa uwashe mshumaa wako. Basi unaanza kuwasha na unasema maneno ya namna hii. Kipindi umewasha katika ile mshumaa, unasema wewe pesa. Sasa unaanza kusema kaa na mimi milele, wewe pesa kaa na mimi milele, nenda kila mahali na mimi nitakuuliza kwa kitu kingine, lakini nirudie kwenye mifuko yangu. Kaa nami milele pesa, nenda kila mahali na mimi nitakuuliza kwa kila kitu kingine, lakini nirudie kwenye mifuko yangu. Basi ukishatamka maneno hayo utayasoma mara saba. Acha mishumaa na uvumba, acha mshumaa wake liwache kwa ndani ya saa moja, kisha hiyo mishumaa iliyoiacha kwa ndani ya saa moja, basi utaizima kuwasha mishumaa na uvumba. Sasa swala lako litakuwa limekamilika katika siku 15. Unaweza kesho yake ukarudia ndani ya siku 15, basi utaona maajabu makubwa sana. Pia kuna elimu nyingine ndugu yangu mtazamaji ya kutumia chura.
Kutumia kinyonga. Kinyonga ana siri kubwa sana, ndio maana unamuona anabadilisha rangi, anabadilisha miamko, lakini kinyonga huyu au kamilioni huyu ana uwezo wa kukusaidia wewe kuvuta mali, kuvuta chuma ulete, kukuletea utajiri, kwa sababu anafanya mabadiliko ya hali ya juu. Sasa kaa tayari kwa somo hilo litakalokujia, basi endelea kufuatilia. Lakini baada hapo na kuongezea somo lingine, kusafisha aura na karafuu, yani kusafisha aura yako au nyota yako ikae vizuri. Unakuwa au unajisikia vibaya, unachukua karafuu maiti, unachukua karafuu, sio karafuu maiti, karafuu natumia kuoga. Karafuu inasaidia kupunguza uoga mwilini. Kama ni mwoga, unaongeza utaalamu wako wa kiemko kama mtaalamu na mambo yako ya kiroho. Tumia kuoga na nguvu zote za kichawi, mwili wako utaondoka na vitu vibaya. Tumia maji ya lita 1 kuweka katika sufuria, unaichemsha vizuri kwanza, alafu ndio unaenda kuoga kwa manuizi ya namna hiyo. Tena ukitaka katika upendo, unachukua karafuu, unachukua na karafuu tatu, matone mawili na mafuta ya graini, mafuta muhimu ya lita 1 na maji wakati wa kumimina mchanganyiko huu, mwili wako fikiria hewa safi na uvute fikira unazozitaka. Basi ishara, Mwenyezi Mungu abariki, endelea kufuatilia katika kurasa wangu huu.